Ya kwanza, maneno ni haya ambayo tumeyasikia kwa Sheikh Said. Msikatae, maneno ni yale. Kila watu wana zama zao, kila watu wana wakati wao. Huu ni wakati wako. Pamoja na tawadhu uliokuwa nayo, khushu'i ulizokuwa nazo, lakini kumbuka una amana aliyokupa Mungu, wengine hawakupewa. Kazi ya amana hiyo ni kuitekeleza. Mungu akutawilishe umri wako. Na uzuri wa maneno ya leo umeyasema kifupi sana, asante, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio mlango utumikao kuingilia, kupita, kufika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yale yote yaliyokuja pale ni furui tu na istishhad, jazia maneno yale, lakini umetutaka tukubali, tujue kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio mlango, hamna ingine. Hii nyekundu leo sio siku ya nyekundu. Kama iko ya njano au nyeusi, ndio kila kitu na wakati wake. Hiyo ya njano na chika zote. Kwa hiyo jamaa, tumeambiwa tuutumie mlango wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuwe serious katika hilo, tusiwe na desturi ya kuyasikia maneno yakatufurahisha tukaona ni burudani, tukaona ehe, hapa wanapigwa. Tunaambiwa sisi milango yote ni midogo midogo au imefungwa, lakini mlango wa hakika ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuutumieni tena, kaanzie leo usiku kutoka hapa, kautumie. Tazama, Mwenyezi Mungu anasema alhamdulillahi rabbil alamin. Si aya tu hiyo, hatutaki kutiana wala nini. Alhamdulillahi rabbil alamin, ishie hapo hapo. Lakini kule wama arsalnaka illa rahmatan ni aya moja hiyo. Wala asikubabaishe mtu kuhusiana na mtu huyu. Wewe jiulize, ile alhamdulillahi rabbil alamin ni inaanzia wapi inaishia wapi? Hata katika zama au alalamuna walianzia wapi wanaishia wapi? Basi ukijua hilo, rehma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yaanzia huko na kuishia huko. Inaeleweka vizuri? Inaeleweka vizuri? Viumbe vilianza lini? Basi kuanzia huko rehma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilianzia huko. Vyakomea lini wapi? Huko. Basi wala usitafute aya nyingine. Yeye ni rahma lil alamin kama alhamdulillah rabbil alamin. Pengine akajazia jazia tu wa Muhammadahu, kafungua miji wa Muhammadahu. Wewe mweke Mtume mbele. Unataka pasipoti, mweke Mtume. Unataka fedha, mweke Mtume mbele. Unataka elimu, mweke Mtume mbele. Unataka kukosa ukubaliki, sura yako mbaya, huna pesa, mweke Mtume mbele. Huna mvuto mbele za watu, we mweke Mtume tu, mweke Mtume tena, usiogope. Amekupa Mwenyezi Mungu huyu, tumia.
Serious. Mimi sifahamu jamaa, sifahamu ilmu haingii, mswalie Mtume. Hii pointi ya kwanza. Pointi ya pili katika fupi fupi najazia hapo hapo. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anatupa siri ya ushindi. Anasema wa atii'u Allaha wa rasulahu, ndio umesikia aya hiyo. Kisha wala tanaza'u. Kwa nini? Fatafshalu. Kisha watadhhabu rihukum. Kisha wasbiru inna Allaha ma'as-sabirin. Mambo matatu yapo katika aya hii. Ni kuombe uliokuja maulidini hapa leo, hebu kaifanyie kazi aya hii, uone kama utashindwa na maisha haya. Uone mtii Mungu, mtii mtumewe katika maisha yako yote. Mweke Allah mbele katika taa, mweke Mtume sallallahu alaihi wasallam katika taa. Seriously, unachotaka kufanya muulize Mwenyezi Mungu, umekitaka kifanyike vipi? Nawe Mtume amekitakaje? Wakikitaka kifanye, wakikigomea kiache. Kisha wala tanaza, siwe na desturi ya magombano magombano, kwa sababu nini? Tafeli, itaanguka na nguvu yenu itafanyaje? Itaondoka. Hayo mnayosikia Palestina huko, sababu yake ni hiyo tu, watu wamegombana wao kwa wao, wamefeli na nguvu hamna. Leo usikii wale waliokuwa karibu na wale wakisema chochote, kwa sababu wanaogopa kutokana na magomvi yao waliowafanya tangu huko mwanzo kuingilia. Na ndio yanayotukumba sisi mitaani, hata katika vijiji vyetu hivi vidogo vidogo, misikitini na pahala pengine. Kwa hiyo umtiini Mwenyezi Mungu na Mtume, usiwe na haja ya magomvi, alafu wasbiru wa inna Allaha subirini. Hapo ndo kwenye mtihani, subira. Subira, hatuna subira kabisa. Kitu kidogo tu mtu ukifinywa kelele, dunia nzima inajua. Subira. Haiwezekani ukapendwa na Mwenyezi Mungu kisha asikutikise, lazima kutikise. Subiri, kwa sababu maia ya Mwenyezi Mungu ipo katika subira. Subiri. Umeamka una pesa, subiri. Umeamka umetukanwa, subiri. Kila kitu wewe subiri. Inna Allaha ma'as-sabirin. Hii pointi ya pili. Pointi ya tatu, naunganisha hii aliyosema mheshimiwa hapa kwamba shughuli hii inshallah itakuwa kama ya Abasia, au akasema kama ile ya Walid. Sheikh Mangara yuko wapi? Na wewe pia. Mimi ile shughuli ya tadhamun asili yake, unaona ile koti jeusi basi, mtizameni, yule ndo alikuwa mwandazi pale, Sheikh Khairi yule pale, haijua vizuri, anasema maneno hapa. Yule ndo alikuwa mwandazi na wengine na wengine chini ya Sheikh Kasim bin Juma. Wakati huo gharama yake haifiki hata shilingi 10,000. Mwaka 95 Ustadh Alhadi akaniachia mimi na kaka zangu wale wale mwaka 95. Wakati ule gharama yake ile shughuli yote ilikuwa shilingi 40,000. Tuliitafuta mwaka mzima mpaka kamasi zikatutoka. Namuuliza Kakeri, mambo yatakuwa sasa? Yatakuwa 40,000. Mpaka hii ya juzi imepita karibu milioni 40. Na imekwenda. Nenda. Siri yake hii, jambo la mwisho, kuwa na ikhlasi ya kutosha. Ukifanya jambo kama hili, we mkusudie Mtume. Usikusudie lolote na wala usiione yako. Nimemwambia ndugu yangu Sheikh Abbas mwaka huu, nimemwambia, nikamwambia siku ukiona shughuli ni yako itakushinda na itakufa, inakufa kabisa.
Kifo tena cha kawaida. Utakuwa unahangaika, shughuli inakuja itakuwaje? Unampigia mheshimiwa Zungu na yeye ana majukumu yake, anaitizama simu anazuia. Lakini ukiiona kwamba hii shughuli mwenyewe wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo lako hili itakwenda na chenji itabaki. Kwa hiyo Sheikh Mangara na ndugu zako na wote, ili jambo msiliogope. Mchalitoa nje inshallah, litaanzia Lumumba mpaka kule Msimbazi, litafika, lakini kwa ikhlasi na subira kubwa sana, subira kubwa sana, sababu ndani yake kuna mambo mengi. Wewe subiri, weka siku kwamba hii ni siku yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja, katuambia Sheikh Saidi, na tumesikia mwisho mwisho wa kiamu, fatuba liman kana sallallahu alaihi wasallam ghayata maramihi. Iko siku tutafanya mawaidha kuhusiana na kipande hiki tu, fatuba liman kana ta'dhimuhu sallallahu alaihi wasallam ghayata maramihi, bila kujua hiyo hei inarudi kwa mimi au kwa mtume au kwa nani. Wama alaina illa albalagh mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.